Lakini funga, usiishie kusikia tu. Nimeambiwa oh, milango yetu ya kimataifa imefunguka. Kwa hiyo unakaa tu hapo unasubiri milango ya kimataifa ifunguke. Ngoja niingie kwenye Facebook sasa. In fact, moja kati ya vitu tunatakiwa kuwa makini sana ni sasa hivi. Milango ikifunguka ni lazima uwe tayari kupiga magoti na kuomba. Mlango huu, mlango umefunguka ni wako au ni wa mwingine? Kwa sababu kabla Isaka ajaja huwa anatangulia Ishmael. Na Ishmaeli anaweza akawahi miaka 16 kabla ya Isaka. Kwa maana mengine anaweza kati ya Isaka na Ishmael panaweza pakawa na mwendo mrefu. Sio kila mlango mzuri unaofunguka mbele yako ni mlango ambao unatakiwa kuucha, na especially milango inayofunguka kwa wepesi sana. Kwa makini sana, muulize ni wako Mungu. Kwa ili baraka zije lazima uwe tayari kwanza kusikia, kutunza, kufanya akuagizayo hivi leo. Kama hauko tayari kusikia, kutunza, kufanya akuagizayo, baraka utazisikia kwenye bomba. Sasa wengi wetu wa Kristo, wengi wetu watakatifu wa Mungu, tukipewa maneno ya unabii huwa tunalala. Go deeper baba, go deep. Tulikuwa tukutafuta go deeper, go deeper, alafu hayatokei. Kila siku go deeper, go deeper. Kuna kitu, there is something we are missing. Kila mtu ambaye Mungu alitaka kumbariki alimpa kwanza agizo la kutimiza. Fanya hiki, fanya hiki, tenda hiki, tenda hiki. Yule mtu alipotenda kile alichoambiwa na Mungu kiliweza kutimia.